Watu wawekeze kwa wasanii kwa sababu mziki ni biashara.
Yeah, sure.
Inavyojulikana mziki ni biashara, na sasa hivi mziki ni serious issue.
Okay.
Watu wanachukulia issue ya userious kwa sababu watu wanaendesha maisha yao kupitia music, bro. Watu wanaendesha familia zao kupitia music. Watu wametoboa. Tunawaona hata wasanii wakubwa akina Rayvanny, akina Diamond, akina nani. Ni kupitia muziki, umeona? Kwa watu waweke hela.
Au vipi?
Yes.
Okay, huyo ni Luma the King, niko naye hapa na tunaendelea kuzungumza kama hivi, tuna vingi sana vya kubonga and of course tayari ni saa 9 na dakika 19. Hii inaitwa The Beat Show ya 101.7 Arusha One FM. Mimi naitwa Mega. Always niko na wewe hapa Jumatatu mpaka Ijumaa saa 8 mpaka saa 10 kwenye The Beat Show. And of course vitu ambavyo vina happen kwa namna moja ama nyingine humu ndani vina manufaa kwako. Tuko na E+, tuko na Afya Tips, Chimbo kama Chimbo, Campus Corner na vingine vingi mno. Tunakwenda kuisikiza ngoma nyingine kutoka kwa Luma the King, lakini hii hapa ni collaboration kati yake na wanawe kutoka pande zile za kanda ya Ziwa kule, au vipi?
Yes.
Hebu niambie ngoma inaitwaje?
Hii ngoma inaitwa Nioneshe.
Oh, Nioneshe ambayo uko wewe na nani na nani?
Yeah, Niko mimi na jamaa mmoja anaitwa Dickmanyota.
Okay.
Yeah, ni watu, yani hiyo ngoma ukisikia biti na mwambao wa kanda ya Ziwa kule. Asili fulani hivi, ngoma nyingi nini. Yes.
Yes. Sasa baada ya hii ngoma tarudi tuje tuzungumze kitu kuhusiana na hiyo asili ya kanda ya Ziwa na vitu kama hivyo, kwa sababu umetaja swala la ngoma ngoma hapo, alafu kuna ka situation fulani kanaendelea hapa, naona kabisa hii ina relate. So tukaisikilize ngoma. Baada ya kuisikiliza ngoma, we are coming back. Hii hapa inaitwa The Beat Show, Nioneshe. The Beat Show, Nioneshe.
Dickmanyota, Mr. Kagera Star. Basi funga kibwebwe tulicheze vanga,